Mwenzio nikija kumshika akae mbali, yani nakwambia nikija kumshika ama zake ama zangu, sijui unanielewa? Sikupendi na kuchukia, unajua nakuchukia. Afu wewe kwa nini umeniita hapa? Yaani mimi najua kabisa umeniita vitu vya msingi ndugu yangu, unakuja hapo unaniita mimi, unakuja kunikutanisha na huyu mbwa.
Anakuja. Dadangu ana wasiwasi. Jamani, niko na dadangu hapa. Ah, nimekula vitu vya pilipili jamani. Niko na dadangu hapa jamani, tuna kipengele kimekaa sawa kwao. Nimekuja kuonana naye hapa. Kuna surprise, kuna mtu tunamsubiria hapa atakuja. Alafu tujue jambo limekaaje. Wewe usiwe na haraka. Na nimeambiwa wewe unachokitaka ule uagiza, shangaa unaagiza chips mwanangu. Ndo mada yako hutaki kula au kwa sababu hujui nani analipia.
Sasa je, naogopa.
Mimi niambia bwana huyo mtu afike ale anachokitaka. Alafu yeye anakuja. Umeona bwana? Kwa sababu hapo ni wewe. Kwani wasiwasi wako nini? Unaogopa utauzwa au?
Hilo la lao neno. Maana nimeagiza kitu ambacho na uwezo wa kukilipa. Mkinizingua natoa hela naondoka.
Kwa sababu hajui nani aliyomuita na nani ambaye atalipia anachokula, anasema kala kitu ambacho anaweza kulipa. Kwamba tukimzingua lakini mimi na mwamba ambaye anataka kumkabidhi huu zawadi nimeshaongea naye na nimeshamuelekeza hapa nilipo, kwa hiyo yeye atakuja direct, atakuja mpaka hapa. Kwa relax dada yangu, ni vitu vya kawaida, ni ndugu yako nafikiri. Kwa na imani kila kitu kitakaa sawa ama nini? Au ndo wanasema wasiwasi ndo akili.
Hebu tuone.
Kwa usuni na sababu nilivyoongea naye kaniambia kashashuka. Nafikiri atakuwa anaingia ndani. Vipi lakini?
Oh.
Una boyfriend?
Wewe, haya.
Boyfriend unamuuliza na boyfriend aniambie, niambie una boyfriend?
Nimeachika.
Hauna?
Ndio nimeachika.
Au ndo ufagili umeachika? Sasa kaachika. Halo. Anasema kaachika. Basi poa, enjoy hapo, hiyo chukua zawadi yako mchizi, nafikiri muda si mrefu atafika. Relax. Leo unaonekana unaongea sana. Mjanja ni manake.
Kawaida.
Umechangamka. Haujaboa.
Kawaida.
Haujaboa. Au sio?
Kawaida.
Basi poa, ngoja tumuone mshikaji aje tujue tunafanyia. Wa King Tajiri. Kama kaa.
Kama kawaida.
Nyama. Ile ile mwana. Sasa mbona chakula eh?
Wewe kaka. Wewe ndio umenitia hapa kwa ajili ya huyu mpuzi.
Taratibu dada yangu. Umeona mazingira yetu tuliokuwepo nini? Kwa tuongee tuelewane.
Ndio umenitia hapa kwa ajili ya huyo mpuuzi.
Ndio maana nimetanguliza samahani. Mshikaji mpaka ame respect tumekuja kuonana hapa ni kwamba tunaweza tukazungumza tukamaliza.
Hivi unajua nimeacha mambo yangu mangapi? Unajua nimeacha mambo yangu mangapi?
Naelewa alikukosea. Ushansoma. Dada yangu hamna ambaye akosei. Ushansoma.
Unajua alichokifanya huyu?
Mimi ameshanielezea situation nzima.
Wewe malaya. Sijakwambia ukae mbali na mimi.
Sikia, mimi naomba tuzungumze.
Kwani unanitafuta nini?
Tuzungumze tuelewane.
Ulipolala na rafiki yangu haijakutosha, bado na tena unaniandalia mpango wa kijinga. Uzungumze na nani? Wewe.
Sikia sasa kwanza usiondoke kwanza nakuomba. Hebu sikia mwanangu, dakika mbili basi ngoja tuzungumze naye tujue jambo limekaa vipi. Ushansoma. Bwana mwanangu, na sijui nianzie wapi dada yangu. Hebu tujibu kumsikiliza tu tujue situation ilikuwaje, yani mpaka yote yaliyotokea akatokea. Mpe nafasi ya kumsikiliza na kuomba kabla hujataka kufanya maamuzi yoyote. Mpe nafasi ajielezee.
Yeye si alilala na rafiki yangu. Rafiki yangu simemtosheleza.
Basi aelezee, atuelezee.
Akae mbali na mimi. Hamna maamuzi hapa, hamna cha maamuzi. Sijui unanielewa. Mimi nimeshafanya maamuzi ya kuwa mbali na yeye. Alafu sikiliza, ukinitafuta siku nyingine unitafuta na mambo ya maana. So je, unitafuta mimi kwanza kuniletea habari za kijinga jinga zadi zadi ndio hiyo.
Aongee. Aongee tumsikilize. Situation tu atuambie ilikuwaje. Mimi nakuomba tusikilize tu.
Yaani tumsikilize tu situation, maana mimi kanielezea nimeelewa. Sasa nataka na wewe usikilize kwa sababu hujampa nafasi hata kusikiliza kwamba kitu gani kilitokea na nini.
Chezea muda sana.
Yaani nakuomba sawa, tumekupotezea muda wako, tusamee kwa hilo. Umeona? Lakini yeye amenitafuta sana mwanangu, mimi mwanamke wangu namuhitaji, sijataka kugombana naye. Naomba anisikilize tu ajue situation ilikuwaje. Hebu mwanangu King muelekeze mazingira yalikuwa vipi.
Ah, yani sijui nikwambiaje tajiri. Maana da mwenyewe anaongea kama kolomewana. Ila hata ungekuwa wewe tajiri, sijui rafiki yake kweli sijananili ila
Eh, sauti kidogo.
Rafiki yake kweli alikuwa ananitaka. Unaelewa? Alikuwa ananitaka na akaja kwangu zaidi ya mara tatu mara nne. Ushanipata? Na kweli alikuja kulala kwangu kaa zaidi hata mara nne, ila sija kumfanya chochote. Ushanipata? Yaani sijamfanya chochote, kumheshimu tu, nikajua kabisa huyu shemeji yangu. Ushanipata? Ila hata ungekuwa wewe tajiri, ningekuonyesha picha zake huyo mrembo, yani sijui nikwambiaje. Yani.
Habari zopo.
Ah, mali imenyooka.
Kwa situation ambayo mimi nimesikia kwamba mshikaji na yule dada mimi nimekutana naye, shansoma. Ni kweli amelala naye, amelala nyumbani kwake zaidi ya mara nne, lakini hakuna chochote ambacho kimetokea mpaka wewe ukaja kujua.
Hivyo wewe inakuingia akilini hiyo kabisa? Mtu alale naye yeye mwanamme yule yule ni rafiki yangu ni wa kike, alale naye ndani zaidi ya mara nne afu kisitokee kitu chochote. Inaingia akilini?
Labda ngoja mimi nimuulize mshikaji kwamba yani situation ambayo ilipelekea mpaka akaja kulala kwako, labda ilikuwa ni nini?
Wewe, nitakuja nikugonge na huu uma.
Sababu? No, no bwana, tupo kwa watu. Usifanye hivyo. Hivi ilikuwaje? Yani situation ambayo ilisababisha mpaka akaja akalala mara ya kwanza, akarudi mara ya pili. Yani ilikuwaje yani? Hiyo yani alikuwa anakutengenezea mazingira gani?
Ah, yeye alikuwa na kipengele chake, si unajua wanawake na yani mwanamke anaokaa kwao, si unajua alienda kwenye pate rafiki yake, ushanipata. Kwa hiyo kurudi kwao usiku ikawa kipengele, kwa hiyo lazima akaona mtu wake wa karibu, shemeji yake, ngoja mcheki shemeji yake, akaniomba msaada, nimemsaidia.
Na je, huyo shoga yake baada ya kuonyesha katika huko kuja kulala labda situation ya kukutaka na nini au ilikuwaje?
Hajaleta, ila ukiangalia mazingira fulani kwenye sijui nisemaje hapo tajiri, hapo sina cha kuongea.
Ah.
Dada yangu, unasikia? Mimi niliongea na yule sister. Unasoma kwa sababu ameniambia wewe ulimtafuta, umemtolea maneno makali na nini, umemblock, hujataka kumsikiliza. Na hapa kwenye nilijaribu kumuita ili aje na aje kushiriki hapa tujue tunamaliza vipi jambo. Akasema hapa hawezi kuja kwa sababu anakujua wewe ni nini. Wewe ni mkorofi mtata utamzingua. Umeona, lakini yeye anachokisema kwamba kweli alilala, lakini hamna ambacho kilitokea. Kwa
Wewe kwa mfano tuashumu mimi nakuwa mwanamke wako, naenda kulala na rafiki yako karibia mara nne usiku. Yeye ni wa kiume ujue, huyu nilijali ujue, nilale naye zaidi, nilale na wewe, yani tuseme mimi ndo mtu wako, unikute nimelala na rafiki yako zaidi ya mara nne, afu nikwambia hakuna chochote kinachotokea, utamwamini? Hivi inaingia akilini hiyo? Yaani tuashumu, vaa viatu vyangu, inaingia akilini? Mbona unapenda kuchukulia vitu simple sana eh? Kwa hiyo unahisi haya maisha au haya mapenzi ni kama maisha yako hiyo?
So kama mimi nimechukulia simple, chanzo mimi sijachukulia hii kitu simple. Chanzo sasa lakini kuna kutokana na maelezo ambayo nimeyachukua kwa yule dada. Sasa mimi nimejaribu kumuuliza hivi ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya hivyo.
Usiseme dada, sema ni malaya, kwa sababu yeye ni kama rafiki yangu, anawezaje kwenda kulala na bwana wangu zaidi ya mara nne ndani? Sema ni malaya. Ukisema dada unanikosea, sijui unanielewa.
Mimi nahusika nini tena kwenye hili jambo? Mimi nipo hapa kwa lengo la kusuluhisha dada yangu. Ushanisoma eh? Lengo letu ni kwamba nini? Kutaka kusuluhisha. Mshikaji hujataka kuongea naye, umemtia block. Yule dada pia hujataka kuongea naye, sijui nani yule alokuja kukuambia. Mimi najua mtu anayekuja kukufikishia taarifa anaweza akazidisha au akapunguza. Chansoma kama alikuwa anajua kuanzia mwanzo kwamba sijui siku ya kwanza sina nasikia si walikuja wawili sijui vipi. Siku ya kwanza alikuja na mwenzie.
Yakuja mwenzie.
Siku ya kwanza alienda kulala na huyo ambaye kuja kuambia, naye pia alikuwa naye. Yansoma. Na walilala na asubuhi waliondoka fresh. Sasa mbona hajasimulia ile, anakuja kusimulia kwamba eti hiyo sijui unajua Mariam si nani si nani alienda kalala kwa nani? Kwa mshikaji. Lazima ufikirie kwa nini ile ya kwanza mbona yeye alilala, mbona hajasema?
Alafu wewe unapata nguvu wapi na ujasiri wa kulala na rafiki yangu zaidi ya mara nne bila mimi kunipa taarifa? Kama ulikuwa una nia njema, kwa nini ulale na rafiki yangu zaidi ya mara nne bila kunipa mimi taarifa?
Kama usaidie kujibu hilo swali.
Sasa shida tajiri, yani sijui niongee nini, lakini nilikuwa namcheka, alikuwa patikani.
Mara nne zote
Alikuwa hapatikani.
Hivyo unaona naye anaingia akilini. Kwako wewe unaona anaingia akilini. Mara nne zote. Ukumbuke mara nne zote. Analala na rafiki yangu hapa anakuja anakutana na mimi. Ashindwe kuniambia kwamba kuna moja mbili tatu.
Muulize simu yake ilikuwa inapatikana.
Simu yako ni huwa inapatikana mara nyingi.
Kwangu patikani. Kwangu pajui. Simu yangu haipatikani kwangu pajui. Na zaidi ya mara nne mimi na tumekutana mara ngapi? Haya mambo nimeyasikia lini? Useme kwamba ulikuwa unalala na rafiki yangu, ulikuwa unalala na ule malaya. Useme ya kwamba nilikuwa sikulizishi. Basi sikiliza sasa hivi kilichopo, nimewaacha huru waendelee kuenjoy na mapenzi yake yeye na mwanamke wake, mimi aniache.
Sasa dada yangu, sikia kwamba kitu kimoja. Unajua mpaka mshikaji anaamua kunitafuta mimi, mimi kanitafuta sana. Umeona, na mimi mpaka hivi nikaja nikaomba meeting na wewe. Lengo lake mshikaji anatafuta suluhu kwa sababu mmefanya mambo mengi sana.
Suluhu which?
Mmefanya mambo mengi na huyu.
Suluhu which? Angekuwa tunajua kwamba tumefanya mambo mengi, angesubutu kufanya huo shetani ambao anaenda kufanya. Mtazame kwanza.
Mpe nafasi ya mwisho.
Siwezi. Labda nimpe nafasi ya kumuua na sio kumpa hiyo nafasi ya mwisho. Sasa hivi.
Ah, sasa mbona enda mbali jamani? Mbona enda mbali? Sasa
Sikupendi na kuchukia. Unajua nakuchukia. Alafu yani napata hasira, napata nimgonge na hichi kibao.
No, sikia.
Alafu wewe kwa nini umeniita hapa? Yaani mimi najua kabisa umeniita vitu vya msingi ndugu yangu, unakuja hapo unaniita mimi, unakuja kunikutanisha na huyu mbwa.
Ndio maana nasemaje? Sisi sote tunakosea kwa sababu sio binadamu, ushansoma. Hebu mpaka mshikaji anaamua kutafuta mara ya kwanza mara. Lakini mbona shoga yako amekiri kwamba hana mahusiano na huyu?
Hana mahusiano naye, mahusiano hana. Hana mahusiano naye huyu.
Amekiri hana kwamba ilitokea.
Wakati na zile vinani wanapojirekodi.
Labda kosa lake yeye ni kwamba kujirekodi tu video na yule dada. Yaani hilo ndo kosa lake. Yaani kwamba yeye kujichukua video na yule dada pale ndo alipokosea.
Oya, mimi sio mtoto mwanangu. Mimi sio mtoto.
Labda umuulize hilo ndo kosa langu.
Unanielewa? Mimi sio mtoto.
Muulize.
Unanielewa? Sijui unanielewa? Hizo pigo za kwao naziweka nitakushamba.
Na swala zima la kuhusiana na video amesema kwamba kuna sehemu pia hata wewe pia ukiwepo huwa anajichukua naye video, ndio maana aliona kitu cha kawaida.
Kwa video ajichukua wawili akiwa ndani usiku. Amevaa kishumizi.
Yaani alichokosea ni kwamba alichokosea yule nani huyo shoga yako ni kwamba ni kuchukua hizo video afu da kuja kukuonyesha sasa.
Yupo kwenye kitanda. Kitanda chake. Mimi sio mtoto guys. Mimi sio mtoto. Nimewaacha wa enjoy. Enjoy na mpenzi wako. Sijui unanielewa? Enjoy, furahi na mapenzi. Kaa mbali na mimi nitakuja ni
Sikia, sikia. Mimi nakuomba tulimalize ile jambo.
Haiwezekani. Umeniita haiwezekani.
Msamehe mshikaji.
Naongea kwa sauti kubwa. Haiwezekani. Wewe malaya. Haiwezekani. Na huyo mbwa mwezio nikija kumshika akae mbali, yani nakwambia nikija kumshika ama zake ama zangu, sijui unanielewa? Kaa mbali na mimi, yani ukiniona mimi piga futimia kabisa, kaa mbali na mimi. Sikupendi na kuchukia kama nini, sijui wewe.
Sasa sikia. Punguza jazba, punguza jazba, unasikia?
Jazba nani?
Punguza Usio hivyo.
Jazba babu yako na wewe. Na wewe hiyo mwanzo na mwisho kumtafuta kwanza leo. Mfanye mindefu ile kama mizizi ya bangi.
Sasa tunalimalizaje hivyo?
Kulimaliza kivipi? Kulimaliza kivipi? Kulimaliza for what?
Hapa naondoka na maiki yangu mwanangu. Ah, halo mwanangu. Ah. Mwagia majuisi. Kwa naondoka na maiki yangu Faimu ule mwanangu. Anaondoka na maiki yangu mwanangu. Ah. Halo mwanangu. Anaondoka na maiki yangu Faimu ule. Sawa, jifute mwanangu. Au mwanamke wangu sio mstaarabu hata kidogo. Sasa mambo gani tunamwagia mpaka majuisi mwanangu, sijui masoda mwanangu. Ah. Au mwanamke sio mstaarabu hata kidogo. Alafu mbona kaacha simu yake ya. Simu yake haiacha hiyo. Ah, huyo hapa anakuja mwana, huyo hapa. Ah. Sister, sikia, sikia, namba mic. Nisaidie mic yangu. Nisaidie mic yangu. Ya sio ustaarabu, yani. Na wa mwanangu wewe mshika mic. Vaa kwenye shati. Da, wa mwanangu situation mwanangu ngumu sana. Huyu mwanamke mwanangu mtata mwanangu.
Oya acha basi.
Yaani huyu mwanamke ni mtata, ni mtata, ni mtata, ni tofauti nilivyomkuta hapa nilivyokaa. Nilivyokuwa naongea naye mwanzoni na hivi alivyokuona da.
Ah, mbona kawaida yake?
Unajua nini? Huyu ni haki yake kwa hivi kwa sababu hilo jambo limekaa vibaya sana. Sasa maana mwenyewe ndio maana ulionionyesha zile video. Ulionionyesha. Nilijua kabisa itakuwa ni ngumu sana kuelewa. Yaani nataka umpe muda wa kutosha sana.
Tunansoma. Mimi na imani kama yule pale ni mpenzi wako na mshafanya mambo mengi na ni muda mrefu kama ulivyosema kwamba mshapitia ma situation kibao, sio biashara, sio nini. Mimi na imani mpe muda kwamba yani hizi jazba ambazo yuko nazo kwanza zimtoke. Kwa sababu je, mwanamke mwanangu ana kisasi. Sasa tukio limefanyika kama hivyo mara nne na ameona zile video na zimekaa vibaya sana. Chansoma. Kwa lazima ni siku zipite zipite. Ila unataka tu msumbue. Kama hivyo namtokea za mtu mmoja mtaani nazungumza naye hivyo hata kama atakutimua lakini mpaka aisahau inataka kidogo achukue muda mwanangu. Hii mbaya sana mwanangu. Mimi nitajaribu kumtafuta kwa upande mwingine, kama kuna siku anaweza kanisikiliza mimi nitakujuza. Ila imekaa vibaya sana. Ah, wadada sio mstaarabu mwanangu. Wafahimu kata video mwanangu. Ah, sio mstaarabu hata kidogo. Kata video Fahimu.